Dhati kwa kila mwanahabari ambaye amefika hapa. Siku yetu hii ya leo ni siku kubwa sana kwenye tasnia ya kiwanda cha burudani, lakini pia nitangulie radhi. Maana unajua sometimes Dar es Salaam imekuwa ina purukushani za hapa na pale, kuwa on time ni issue ngumu kidogo, lakini kwa sababu hii ndio field yetu, tumesoma, tunaitumikia na tunaipambania siku zote. Kama waungwana, ni lazima tukumbushane kwamba matukio kama haya yanatokea, na tunaomba tena radhi kwa kuchelewa kidogo kuwasili eneo la tukio. Mi naitwa JR Junior, Juma Ramadhani Junior, na kwa mwezi sasa au miezi kadhaa mmekuwa mkinifahamu kama General Manager wa kampuni ya No More Jokes, lakini sasa hivi tumeongeza nguvu, niseme tayari nimekuwa ni General Manager wa kampuni mbili. Ya kwanza ni Akida OG, pamoja pia na No More Jokes OG. Na kushoto kwangu hapa, huu ndio mkurugenzi wetu. Mimi ni manager na nina team ya manager wengine ambao nafanya nao kazi. Wapo wengi, kuna mafloor manager, marketing manager pia wa kampuni yupo, na hata event coordinator pia katika upande wa kumanage hayo matukio yupo ndugu yangu ambaye ana deal na hayo mambo. Na kama tulivyoahidi, No More Jokes kama moto wetu ilivyo na Akida OG, tumeanza hii kwa dhumuni moja tu, kuwasaidia vijana ambao wako mtaani kuweza kufanya mambo katika ukubwa au kuweza kujisaidia na kuongeza kitu katika sanaa yao. Yaani kama kuna mtu anafanya muziki sasa hivi akiwa na sisi ataufanya muziki katika mazingira fulani hivi tulivu na yenye uhakika zaidi. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba kila kijana ambaye ana talent afike sehemu asaidiwe, asiwe ni mtu ambaye analialia tu mtaani, jamani mimi nina uwezo lakini A B C D E F G how come sifiki, jamaa wananibania na vitu vingine kama hivyo. Sasa hawa ambao nimekaa nao hawa ni ndugu zangu ambao leo utafahamu kitu kipya kutoka kwetu. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza chochote, ni vyema mkurugenzi at least angewasalimia akaongea hata maneno mawili kuhusiana na Akida OG company, No More Jokes Entertainment, malengo yetu pia, ushaelewa eh? Malengo yetu, maana yeye ndo boss kubwa katika hii michongo, ndo mtu ambaye anahakikisha kwamba kila kitu kinatokea, hata hii press ni kwa uwezo wake. Baada hapo pia utamsikiliza mkurugenzi wa No More Jokes pia Rhino, ambaye ni artist ambaye pia amesainiwa baadaye kidogo, lakini kwa sasa tumsikilize head mwenyewe. Boss, karibu asalimie kidogo waandishi.
Asante, asante, asante. Habari zenu ndugu watangazaji. Naitwa Akida OG, ni mkurugenzi wa kampuni hiyo ya Akida OG. Akida OG ni supplier na ni agent. Akida OG imeungana na kampuni nyingine ya Nomo. Lengo lao ni kupeleka kipaji mbele cha wasanii wale ambao kwamba wamekosa msaada, hawana pa kusaidiwa. Lengo kubwa la Akida OG ni kuinua vipaji vya wasanii. Sina mengi ya kuongea, nafikiri inatosha.
Sawa. Lengo kubwa la mkurugenzi, hata wakati tunafanya approaching za mwanzo ni kuinua talent kama ambavyo moto wetu ilivyo, No More Jokes, Akida OG, na brother anafanya vizuri sana. Amekuwa ni mtu ambaye anawasikiliza vijana wake, lakini pia anatoa sapoti ya hali na mali pale ambapo inahitajika. Na niwe tu mkweli, mimi binafsi kama JR, I'm very very proud kufanya naye kazi kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha kabisa kwamba kuna eneo kubwa tunaelekea. Sasa nimkaribishe Rhino kwa sababu ndo mtu ambaye sasa hivi unaelewa tena tupo katika kampeni ya kujaribu kufanya kila kitu ili akae katika maeneo mazuri kwenye muziki, lakini pia ni msanii wa Bongo Flava ambaye kila mtu anamfahamu. Na ndiye mtu ambaye tumempa jukumu la kutuambia tunafanya nini ndani ya kampuni, kwa maana kama kuna artist wengine wapya, kama kuna mtu anahitaji kuingia, sisi kama manager tunakaa naye chini, tunashirikiana naye, alafu tunaona tuna move vipi kuanzia hapo ambapo alipoleta ushauri. Karibu sana Rhino.
Ongea na ndugu zangu. Ah, mimi ni ndugu zangu hao.
Hapo hapo tunatosha.
Inatosha? Yeah, kae hapa eh? Ah, sawa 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 sawa.
Shukuru kwa uwepo wenu saizi, mnatujenga sana. Naamini Watanzania watapata taarifa hii njema kabisa kutoka kwetu Akida OG na No More Jokes. Tunayo mengi sana ya kufurahisha ambayo sidhani kama watu wangetarajia au watu wanayafikiria. Lengo la kuwaiteni hapa leo, tunayo furaha ya kuweza kutangaza nia yetu thabiti mbele yenu kwamba tulikuwa tumejiwekea malengo ya kuweza kuwasapoti vijana wenzetu ambao wanazo talanta kubwa sana katika maisha yao, lakini huenda kuna watu ambao hawawazingatii. Huenda kuna watu wanawachukulia labda wao katika maisha ni losers, wamekaa tu ili mradi waweze kufanya fanya maisha yaendelee. Lakini kazi kama za kwao katika maisha haya zinabadilisha maisha ya vijana wengi duniani, na kilichokosekana ni kuweza kuboresha na kuweza kufanya iwe biashara.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi kama Rhino na timu nzima ya Akida OG na No More Jokes tulikaa na kujadiliana kabla ya kuanza project yoyote ndani yetu. Kwanza ni kuweza kuwaweka watu mikono salama, watu ambao sasa hivi tunahisi kwamba wanahitaji hiyo nafasi ya kuwa salama, na tukiwa nao sisi kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kikaongezeka kwenye jamii yetu. Achilia mbali ni nani, achilia mbali anafanya sanaa ya aina gani, ili mradi tu anajihusisha na mambo ya sanaa. Kwa hiyo kushoto kwangu hapa, ukiachilia mkurugenzi wangu, brother anaitwa Mkali Wenu, nafikiri wote mnamfahamu. Ni mwanasanaa mchekeshaji maarufu sana Tanzania ambaye anafahamika na wengi. Ni mwanasanaa ambaye ni mkubwa sana East Africa na nchi baadhi baadhi za Congo, Kenya, Burundi.
Yeah.
Nimeona nani show yake moja iliyofanyika Congo ilikuwa ni perfect kabisa. Kwa hiyo nimeguswa sana na uwezo wake wa kufanya kazi, nimeguswa sana na ya tongo lake kila siku katika maisha haya. Alafu sijaona ule ukubwa ambao nafikiri Mkali Wenu ana deserve. Sijaona kumzingatia watu wakimzingatia vile ambavyo Mkali Wenu anatakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo sisi kama No More Jokes tulikaa tukasema sasa ni wakati wa kuweza kumtoa Mkali Wenu kwenye uchekeshaji wa watu kwa sababu tu ya fun na kuwachekesha watu kwa sababu ya biashara. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi na yeye tumezungumza vizuri. Mkali Wenu kama letu kuanzia leo Mkali Wenu ni No More Jokes. Naomba tushare tafadhali. Toe kabisa.
Toe tu. Toe ndugu zangu waone.
Taratibu msichana sura yake. Tatua na pressure. Tunamkaribisha Mkali wetu kwenye familia yetu ya No More Jokes. Kwa hiyo sidhani kama Mkali Wenu atakuwa tena ni msanii wa kawaida mlivyokuwa anachukuliwa na watu. Sasa hivi yuko kwenye mikono salama kabisa, na tunahakikisha brand ya Mkali Wenu inakuwa ni brand ambayo inauzika, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya sanaa kama ya Mkali Wenu chini ya kiwango, lakini wanapata kikubwa kuliko Mkali Wenu anavyostahili. Kwa hiyo mkurugenzi wangu amelisimamia hilo kwa ukubwa, amemwandalia mazingira ambayo ni mazuri na ya kufurahisha. Kwa hiyo tunaomba tumkaribishe Mkali Wenu kwenye familia ya No More Jokes. Kuanzia leo hii Mkali Wenu ni mwanafamilia yetu kabisa, halali na wa gharama kubwa kabisa. Tunaomba hili ndio lilikuwa ni kubwa na la kufurahisha. Kikubwa ni kwamba tunataka mfahamu hilo kwamba Mkali Wenu kuanzia sasa hivi yuko na sisi, na juzi tumeweza kuachia wimbo wetu unaitwa Karo.
Yeah.
Ni project ya kwanza kabisa ndani ya familia hii hapa ya Akida OG. Kwa hiyo tunaomba Watanzania muweze kutupokea kwa mikono miwili sisi No More Jokes na Akida OG. Tunayo mengi ya kuweza kufanya kwenu, tunayo mengi ya kuweza kuzungumzia, tunayo mengi ya kuweza kuyasaidia kwenye jamii yetu. Sisi tunahusika na mambo yote yanayohusiana na jamii. Sisi tunasaidia jamii kwa 100% na kwa kuhakikisha hilo, sasa hivi tuko na Mkali Wenu, na tunakushukuru sana mkurugenzi wetu kwa hili kuweza kulifanikisha. Nashukuru sana timu ya management yote kwa kuweza kufanikisha hili. Namshukuru sana my brother Frank Lampard kwa hii. Hii ni kubwa sana, na nashukuru sana wanahabari. Labda Mkali Wenu atakuja hapa azungumze kidogo, na then tutakuwa tumeweza kuendelea na shughuli zingine.
Njoo, njoo ndugu yangu, njoo.
Njoo.
Njoo ongea kitu. Ongea chochote tu. Ongea chochote tusikie.
Sogea, sogea mkali.
Nisemaje? Mimi ni surprise sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe.
Alaikum salam.
Kwanza yani sijui nisemaje kwa sababu kwanza wamenisurprise sana. Yani Akida ni No More Jokes wamenisurprise, lakini kikubwa mimi kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru management yote, Jara Junior, Akida, Lino sana sana na wengineo kwa sababu mimi nafanya, yaweza kuwa nafanya kawaida vitu ambavyo navifanya, lakini kumbe kuna watu ambao wanaona zaidi ya, wana uwezo wa kuona beyond, wana uwezo wa kuona mbali sana. Rhino mara nyingi anakuwa ananiambia, da ndugu yangu jua una kitu kikubwa sana tofauti hata na makomedi wengine wanaofanya. Kaambia ndio hivyo, sababu una ubunifu, mara leo umekuja na mchambuzi wa Insta, mara leo umekuja na hiki, ila tu Mungu atakusaidia tu. Kwa sababu bro ndio hivyo tunafanya fanya. Lakini nikaa wewe unafanya fanyaje? Akaja nikamwambia ninavyofanya, akasema da wewe unapambana sana, na mimi napambana, lakini unapambana sana. Hebu kwa tutafanya kitu, lakini jamani niwaambie tu hawezi amini. Mimi sikujua kama kutakuwa hivi vitu. Yaani kanifuata tu leo jamaa bwana, wewe mwanangu, unajua leo siku yako. Nasema siku yangu nini? Njoo nimelala, kaja akaniamsha, akanifuata, oh twende huko. Kama da mwanangu hata chai sijanywa, ndio maana maji nimeshindwa kunywa. Umeona? Kazi fresh. Kuja hapo unaona ndugu yangu hivyo vitu kama hivi na kuja ni surprise. Mimi sijawahi kuwa mkubwa kiasi hiki yani kwenye bana kama hivi, lakini nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu, mshukuru bosi wako sio hapo.
Nashukuru sana boss Akida, nashukuru manager JR Junior. Mungu awabariki na nihakikishie tu kwamba tafanya vitu vingi kwa sababu jamaa mimi nilikuwa najua bana mimi nina idea kubwa, kumbe kuna watu ambao wana idea kubwa zaidi yangu. Jamaa amenionyesha vitu ambavyo dai bwana, kwanza sasa hivi naombeni kama mjawahi kunifuatilia basi nifuatilieni, mtaona tofauti kati ya mkali wenu na mkali wenu wa No More Jokes, mkali wenu wa Akida OG. Asanteni sana, nawapenda sana.
Kaa hapo hapo tu.
Ndugu zangu, sijui kuna swali, kuna chochote? Sawa.
Okay, mimi naitwa Faida kutoka Maswali yangu ni kwa Rhino, lakini pia na Akida. Tunaona hapa Akida OG na No More Jokes ni mmeungana amesema, lakini huu ni ubia wa namna gani? Yaani hii partnership. Hilo la kwanza. La pili, Rhino tunaona uko No More Jokes. Kuna wengine labda wanafahamu, lakini kwa tusiofahamu, vipi kuhusu The Mafik? Na swali jingine, mkali wenu yeye ni mchekeshaji, lakini Rhino anadili na music. Ina maana hizi kampuni mbili sasa hivi zitaenda kudili na Freemason au kitu gani?
Swali la kwanza ilikuwa ni
Partnership ya Akida na
partnership ya na okay. Ni partnership yetu ni kwamba Akida OG ni top of management ya No More Jokes.
Kabisa.
Sisi No More Jokes ni record label, Akida OG ni top of management. Sisi tunafanya biashara pamoja, lakini wao ni wafadhili wetu sisi. Wao ndio wanawekeza sisi tuweze kufanya kile ambacho tunakifanya sasa hivi. Nafikiri hapo nimejibu vizuri. Yeah? La pili ulisema? Mimi kidogo akili yangu iko mbali. The Mafik. Kama ulifuatilia nyuma kidogo, tulikuwa tunafanya kazi solo. Na hiyo ni makubaliano yetu ambayo tulizungumza toka mwanzo kwamba tutafanya kazi solo ikifika time, kwa sababu tulizaliwa kufanya muziki. Na The Mafik ishafika pale ambapo ilitakiwa kufika. Kwa hiyo ilifika time ya kwamba lazima brand ya Rhino ikue, lazima brand ya fulani ikue. Kwa hiyo katika purukushani zangu sikutaka kufanya kitu kawaida, kwa sababu sijawahi kufanya kitu kawaida kwenye maisha yangu. Nilimtafuta Jara Junior, tukakaa chini, nikasema mimi nataka kufanya solo artist sasa hivi kwa sababu ni nafasi ambayo tumepewa na timu yetu ya The Mafik. Unanishauri tufanye kitu gani? Sikuanza mbali kuachia track, nilianza moja kwa moja kwenye mambo ya kijamii. Nilitafuta kijana ambaye anaweza kuwa na talent na nikampata kijana anaitwa Levo kutoka Geita. Angeweza kuwepo hapa, lakini kutokana na mambo kuingiliana, nafikiri timu imeweza kuandaa utaratibu mzuri wa kuweza kutembea na Levo, na tuliweza kumfuata Geita na kumleta Dar es Salaam, na ndio project yangu ilipoanzia. Kwa hiyo kutokana na ukakamavu na namna gani ambapo mimi nilikuwa nataka niweze kuwa kwenye game hii ya Bongo Flava, nafikiri ilifika time sasa kwamba mimi niweze kurelease wimbo. Nikaandaa na tamasha juzi kati la kuweza ku launch record label yangu, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye niko huru kwa kuweza kufanya hilo, ukizingatia kwamba nina brand kubwa ambayo iko nyuma yangu. Na mimi na Jara Junior tukaweza kuanzisha hiyo record label yetu ambayo inaitwa No More Jokes. Lakini kwa sababu ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kinatazamwa kwa ukubwa zaidi, ndio maana kampuni kubwa kama Akida OG na mkurugenzi wetu Brother Akida aliweza Moja kwa moja straight up kuweza kutupatia contract ya kuweza kufanya naye kazi kama partners kwenye biashara, na yeye ni kwa sababu aliguswa na sisi tunavyoweza kuguswa kuwasaidia vijana, na yeye ni mtu ambaye anaweza kusaidia vijana. Kwa hiyo mmoja kati ya vijana ambao anaweza kuwasaidia ni mimi Rhino. Achilia mbali mimi naweza kuwasaidia. Aliweza kuguswa na mimi akaweza kunipatia nafasi ya kuweza kufanya kazi na mimi na kwa ukubwa zaidi, na ndio maana kwa kulidhihirisha hilo nimeweza kumsurprise leo kumwandalia hii kitu aweze kuja kuona namna gani ambavyo sisi tunapendwa na Wanatanzania wako tayari kutusikiliza. Nafikiri brother yangu umeweza kushuhudia hilo kitu na swali lako limejibu vizuri kwamba The Mafik ipo na mimi Rhino ni katika ule mwendelezo wa kufanya kazi solo. Mimi nimeweza kuchukuliwa kwa ukubwa huu hapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii hapa. Si kwamba The Mafik imekufa, ila tu tawi la The Mafik linazidi kuwa kubwa. Swali la tatu uliuliza kuhusu nini?
Kumsaini kama kumsaini.
Tumemsaini mkali wenu kwa sababu mkali wenu kwanza ni free artist, yani ni msanii ambaye yuko huru kwetu sisi. Tumeweza kusogeza karibu na familia yetu kwa sababu ni moja kati ya tawi la sanaa ambalo linakuwa kwa kasi sana, sanaa ya uchekeshaji. Nafikiri ilikuwa ni kubwa toka mwanzo, lakini kwa sasa hivi imeanza kuwa kwenda kwenye biashara kubwa sana. Sasa hivi viingilio vya wachekeshaji ni 50,000, ni tofauti na mwanzo. Kwa hiyo mkali wenu ni mtu ana kipaji sana, ni brother yangu, sio leo, ni for long. Kwa hiyo sasa hivi nimepewa kisu cha kuweza, nimepewa machete niweze kukata napoweza. Kwa hiyo kama naweza kukata napoweza, lazima niwachukue watu ambao mimi nafahamu hustling zao, natambua ni nini wanachokipambania kwenye maisha yao. Namfahamu mkali wenu ni miaka 5 sasa. Najua ni nini shida yake, najua alitoka kwao mkoani kuja Dar es Salaam kutafuta nini. Kwa hiyo sijapendezwa na mkali wenu kuendelea kukaa vile, kukaa kama mkiwa au mnyonge, kuhisi kwamba hana mtu ambaye anaweza kumshika na kumsaidia kwa lolote. Kwa hiyo nimeweza kumsogeza kwenye familia yangu ya Akida OG kuhakikisha kwamba mkali wenu yuko salama na anafanya kazi zake kwa ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo hilo nafikiri ndio kubwa. Sisi bwana, tofauti na watu walivyozoea, makubaliano yetu sisi na watu wetu ambao tunawasign, nafikiri JR Junior ataelezea vizuri sana, lakini naweza tu kujibu kwa niaba ni kwamba hatuna limit. Yaani mkali wenu leo anaweza akapata deal nyingine akaja ofisini, brother Akida OG atatia wino kwamba go my son, kwa sababu shida yetu sisi sio kumkandamiza mkali wenu. Shida yetu sisi ni kuhakikisha mkali wenu anapata nafasi, exposure, anafanya kazi yake kwa ubora ili watu waweze kumuona na wafanye investment kubwa zaidi ya sisi. Huenda sisi Akida OG tuna kidogo hatujui, lakini sio kidogo hicho ambacho tunafikiria. Nafikiri mtaanza kuona kuanzia sasa hivi. Shukuru kwa uwepo wenu saizi, mnatujenga sana. Naamini Watanzania watapata taarifa hii njema kabisa kutoka kwetu Akida OG na No More Jokes. Tunayo mengi sana ya kufurahisha ambayo sidhani kama watu wangetarajia au watu wanayafikiria. Lengo la kuwaiteni hapa leo, tunayo furaha ya kuweza kutangaza nia yetu thabiti mbele yenu kwamba tulikuwa tumejiwekea malengo ya kuweza kuwasapoti vijana wenzetu ambao wanazo talanta kubwa sana katika maisha yao, lakini huenda kuna watu ambao hawawazingatii. Huenda kuna watu wanawachukulia labda wao katika maisha ni losers, wamekaa tu ili bado waweze kufanya fanya maisha yaendelee. Lakini kazi kama za kwao katika maisha haya zinabadilisha maisha ya vijana wengi duniani, na kilichokosekana ni kuweza kuboresha na kuweza kufanya iwe biashara. Sasa mimi kama Rhino na timu nzima ya Akida OG na No More Jokes tulikaa na kujadiliana kabla ya kuanza project yoyote ndani yetu. Kwanza ni kuweza kuwaweka watu mikono salama, watu ambao sasa hivi tunahisi kwamba wanahitaji hiyo nafasi ya kuwa salama, na tukiwa nao sisi kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kikaongezeka kwenye jamii yetu. Achilia mbali ni nani, achilia mbali anafanya sanaa ya aina gani, ili mradi tu anajihusisha na mambo ya sanaa. Kwa hiyo kushoto kwangu hapa, ukiachilia mkurugenzi wangu, brother anaitwa Mkali Wenu, nafikiri wote mnamfahamu, ni mwanasanaa mchekeshaji maarufu sana Tanzania ambaye anafahamika na wengi. Ni mwanasanaa ambaye ni mkubwa sana East Africa na nchi baadhi baadhi za Congo, Kenya, Burundi. Nimeona nani show yake moja iliyofanyika Congo ilikuwa ni perfect kabisa. Kwa hiyo nimeguswa sana na uwezo wake wa kufanya kazi, nimeguswa sana na ya kuongelea kila siku katika maisha haya. Alafu sijaona ule ukubwa ambao nafikiri Mkali Wenu ana deserve.
Sijaona kumzingatia watu wakimzingatia vile ambavyo mkali wenu anatakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo sisi kama No More Jokes tulikaa tukasema sasa ni wakati wa kuweza kumtoa mkali wenu kwenye uchekeshaji wa watu kwa sababu tu ya fun na kuwachekesha watu kwa sababu ya biashara. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi na yeye tumezungumza vizuri. Mkali wenu kuanzia leo mkali wenu ni No More Jokes. Naomba tutoe pazia tafadhali. Toe kabisa.
Toe tu. Toe ndugu zangu waone.
Taratibu msichana sura yake. Tatua na pressure. Tunamkaribisha mkali wetu kwenye familia yetu ya No More Jokes. Kwa hiyo sidhani kama mkali wenu atakuwa tena ni msanii wa kawaida mlivyokuwa anachukuliwa na watu. Sasa hivi yuko kwenye mikono salama kabisa, na tunahakikisha brand ya mkali wenu inakuwa ni brand ambayo inauzika, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya sanaa kama ya mkali wenu chini ya kiwango, lakini wanapata kikubwa kuliko mkali wenu anavyostahili. Kwa hiyo mkurugenzi wangu amelisimamia hilo kwa ukubwa, amemwandalia mazingira ambayo ni mazuri na ya kufurahisha. Kwa hiyo tunaomba tumkaribishe mkali wenu kwenye familia ya No More Jokes. Kuanzia leo hii mkali wenu ni mwanafamilia yetu kabisa, halali na wa gharama kubwa kabisa. Tunaomba hili ndio lilikuwa ni kubwa na la kufurahisha. Kikubwa ni kwamba tunataka mfahamu hilo kwamba mkali wenu kuanzia sasa hivi yuko na sisi, na juzi tumeweza kuachia wimbo wetu unaitwa Karo.
Yeah.
Ni project ya kwanza kabisa ndani ya familia hii hapa ya Akida OG. Kwa hiyo tunaomba Watanzania muweze kutupokea kwa mikono miwili. Sisi No More Jokes na Akida OG tunayo mengi ya kuweza kufanya kwenu, tunayo mengi ya kuweza kuzungumzia, tunayo mengi ya kuweza kuyasaidia kwenye jamii yetu. Sisi tunahusika na mambo yote yanayohusiana na jamii. Sisi tunasaidia jamii kwa 100% na kwa kuhakikisha hilo, sasa hivi tuko na mkali wenu, na tunakushukuru sana mkurugenzi wetu kwa hili kuweza kulifanikisha. Nashukuru sana timu ya management yote kwa kuweza kufanikisha hili. Namshukuru sana my brother Frank Lampard kwa hii. Hii ni kubwa sana, na nashukuru sana wanahabari. Labda mkali wenu atakuja hapa azungumze kidogo, na then tutakuwa tumeweza kuendelea na shughuli zingine. Njoo.
Njoo ongea. Ongea chochote tu. Ongea chochote tu.
Sogea, sogea.
Sijui nisemaje. Mimi ni surprise sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe.
Alaikum salam.
Kwanza yani sijui nisemaje kwa sababu kwanza wamenisurprise sana. Yani Akida ni No More Jokes wamenisurprise, lakini kikubwa mimi kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru management yote, Jara Junior, Akida, Lino sana sana na wengineo, kwa sababu mimi nafanya, yaweza kuwa nikaa nafanya kawaida vitu ambavyo navifanya, lakini kumbe kuna watu ambao wanaona zaidi ya, wana uwezo wa kuona beyond, wana uwezo wa kuona mbali sana. Rhino mara nyingi anakuwa ananiambia, da, ndugu yangu jua una kitu kikubwa sana tofauti hata na makomedi wengine wanaofanya. Kaambia ndio hivyo, sababu una ubunifu, mara leo umekuja na mchambuzi wa Insta, mara leo umekuja na hiki, ila tu Mungu atakusaidia tu. Kwa sababu bro, ndio hivyo tunafanya fanya. Lakini nikaa wewe unafanya fanyaje? Akaja nikamwambia ninavyofanya, akasema da, wewe unapambana sana, na mimi napambana, lakini unapambana sana. Hebu kwa tutafanya kitu, lakini jamani niwaambie tu, hawezi amini. Mimi sikujua kama kutakuwa hivi vitu. Yaani kanifuata tu leo jamaa bwana, wewe mwanangu, unajua leo siku yako. Nasema siku yangu nini? Njoo nimelala, kaja akaniamsha, akanifuata, oh twende huko. Nikamwambia da mwanangu hata chai sijanywa, ndio maana maji nimeshindwa kunywa. Umeona? Kazi fresh. Kuja hapo unaona ndugu yangu hivyo vitu kama hivi na kuja ni surprise. Mimi sijawahi kuwa mkubwa kiasi hiki, yani kwenye bana kama hivi, lakini nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu, mshukuru bosi wako tu hapo.
Nashukuru sana boss Akida, nashukuru manager JR Junior. Mungu awabariki na nihakikishie tu kwamba tafanya vitu vingi kwa sababu jamaa mimi nilikuwa najua bana mimi nina idea kubwa, kumbe kuna watu ambao wana idea kubwa zaidi yangu. Jamaa amenionyesha vitu ambavyo dai bwana, kwanza sasa hivi naombeni kama mjawahi kunifuatilia basi nifuatilieni, mtaona tofauti kati ya mkali wenu na mkali wenu wa No More Jokes, mkali wenu wa Akida OG. Asanteni sana, nawapenda sana.
Kaa hapo hapo tu.
Ndugu zangu, sijui kuna swali, kuna chochote? Sawa.
Mimi naitwa Faith natokea Duplex TV. Na swali langu ni kwa Rhino, lakini pia na Akida. Tunaona hapa Akida OG na No More Jokes ni mmeungana
Kwanza ilikuwa ni
Partnership ya Akida na
partnership ya okay. Ni partnership yetu ni kwamba Akida OG ni top of management ya No More Jokes. Sisi No More Jokes ni record label, Akida OG ni top of management. Sisi tunafanya biashara pamoja, lakini wao ni wafadhili wetu sisi. Wao ndio wanawekeza sisi tuweze kufanya kile ambacho tunakifanya sasa hivi. Nafikiri hapo nimejibu vizuri. Yeah? La pili ulisema? Mimi kidogo akili yangu iko mbali. The Mafik. Kama ulifuatilia nyuma kidogo, tulikuwa tunafanya kazi solo. Na hiyo ni makubaliano yetu ambayo tulizungumza toka mwanzo kwamba tutafanya kazi solo ikifika time, kwa sababu tulizaliwa kufanya muziki. Na The Mafik ishafika pale ambapo ilitakiwa kufika. Kwa hiyo ilifika time ya kwamba lazima brand ya Rhino ikue, lazima brand ya fulani ikue. Kwa hiyo katika purukushani zangu sikutaka kufanya kitu kawaida, kwa sababu sijawahi kufanya kitu kawaida kwenye maisha yangu. Nilimtafuta Jara Junior, tukakaa chini, nikasema mimi nataka kufanya solo artist sasa hivi kwa sababu ni nafasi ambayo tumepewa na timu yetu ya The Mafik. Unanishauri tufanye kitu gani? Sikuanza mbali kuachia track, nilianza moja kwa moja kwenye mambo ya kijamii. Nilitafuta kijana ambaye anaweza kuwa na talent na nikampata kijana anaitwa Levo kutoka Geita. Angeweza kuwepo hapa, lakini kutokana na mambo kuingiliana, nafikiri timu imeweza kuandaa utaratibu mzuri wa kuweza kutembea na Levo, na tuliweza kumfuata Geita na kumleta Dar es Salaam, na ndio project yangu ilipoanzia. Kwa hiyo kutokana na ukakamavu na namna gani ambavyo mimi nilikuwa nataka niweze kuwa kwenye game hii ya Bongo Flava, nafikiri ilifika time sasa kwamba mimi niweze kurelease wimbo. Nikaandaa na tamasha juzi kati la kuweza ku launch record label yangu, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye niko huru kwa kuweza kufanya hilo, ukizingatia kwamba nina brand kubwa ambayo iko nyuma yangu. Na mimi na Jara Junior tukaweza kuanzisha hiyo record label yetu ambayo inaitwa No More Jokes. Lakini kwa sababu ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kinatazamwa kwa ukubwa zaidi, ndio maana kampuni kubwa kama Akida OG na mkurugenzi wetu Brother Akida aliweza moja kwa moja straight up kuweza kutupatia contract ya kuweza kufanya naye kazi kama partners kwenye biashara. Na yeye ni kwa sababu aliguswa na sisi tunavyoweza kuguswa kuwasaidia vijana, na yeye ni mtu ambaye anaweza kusaidia vijana. Kwa hiyo mmoja kati ya vijana ambao anaweza kuwasaidia ni mimi Rhino. Achilia mbali mimi naweza kuwasaidia. Aliweza kuguswa na mimi akaweza kunipatia nafasi ya kuweza kufanya kazi na mimi na kwa ukubwa zaidi, na ndio maana kwa kulidhihirisha hilo nimeweza kumsurprise leo kumwandalia hii kitu aweze kuja kuona namna gani ambavyo sisi tunapendwa na Wanatanzania wako tayari kutusikiliza. Nafikiri brother yangu umeweza kushuhudia hilo kitu na swali lako nimelijibu vizuri kwamba The Mafik ipo na mimi Rhino ni katika ule mwendelezo wa kufanya kazi solo. Mimi nimeweza kuchukuliwa kwa ukubwa huu hapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii hapa. Si kwamba The Mafik imekufa, ila tu tawi la The Mafik linazidi kuwa kubwa. Swali la tatu uliuliza kuhusu nini?
Kumsaini kama kumsaini.
Tumemsaini mkali wenu kwa sababu mkali wenu kwanza ni free artist, yani ni msanii ambaye yuko huru kwetu sisi. Tumeweza kusogeza karibu na familia yetu kwa sababu ni moja kati ya tawi la sanaa ambalo linakuwa kwa kasi sana, sanaa ya uchekeshaji. Nafikiri ilikuwa ni kubwa toka mwanzo, lakini kwa sasa hivi imeanza kuwa kwenda kwenye biashara kubwa sana. Sasa hivi viingilio vya wachekeshaji ni 50,000, ni tofauti na mwanzo. Kwa hiyo mkali wenu ni mtu ana kipaji sana, ni brother yangu, sio leo, ni for long. Kwa hiyo sasa hivi nimepewa kisu cha kuweza, nimepewa machete niweze kukata napoweza. Kwa hiyo kama naweza kukata napoweza, lazima niwachukue watu ambao mimi nafahamu hustling zao, natambua ni nini wanachokipambania kwenye maisha yao. Namfahamu mkali wenu ni miaka 5 sasa, najua ni nini shida yake, najua alitoka kwao mkoani kuja Dar es Salaam kutafuta nini. Kwa hiyo sijapendezwa na mkali wenu kuendelea kukaa vile, kukaa kama mkiwa au mnyonge, kuhisi kwamba hana mtu ambaye anaweza akamshika na kumsaidia kwa lolote. Kwa hiyo nimeweza kumsogeza kwenye familia yangu ya Akida OG kuhakikisha kwamba mkali wenu yuko salama na anafanya kazi zake kwa ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo hilo nafikiri ndio kubwa. Sisi bwana, tofauti na watu walivyozoea, makubaliano yetu sisi na watu wetu ambao tunawasign, nafikiri Jara Junior ataelezea vizuri sana, lakini naweza tu kujibu kwa niaba ni kwamba hatuna limit. Yaani mkali wenu leo anaweza akapata deal nyingine akaja ofisini, brother Akida OG atatia wino kwamba go my son, kwa sababu shida yetu sisi sio kumkandamiza mkali wenu.
Shida yetu sisi ni kuhakikisha mkali wenu anapata nafasi, exposure, anafanya kazi yake kwa ubora ili watu waweze kumuona na wafanye investment kubwa zaidi ya sisi. Huenda sisi Akida OG tuna kidogo hatujui, lakini sio kidogo hicho ambacho tunafikiria. Nafikiri mtaanza kuona kuanzia sasa hivi. Ni kaka yangu, yani mbali na hiyo kitu anaitwa Brother Chico, na ni mmoja kati ya management yetu ya sisi No More Jokes, na ambaye anasimamia vitu ambavyo ni vya msingi sana. Nafikiri kwenye hadhi yake atakuja kutambulishwa na watu wengine. Yule pale ni floor manager wangu mimi, sio wa nini, ni floor manager wa Rhino King na No More Jokes na Akida OG. Kwa hiyo yeye ndio anasababisha shughuli yote iweze kukamilika kama ulishanielewa. Yule ni general manager wa makampuni yote mawili, No More Jokes na Akida OG, lakini sasa hivi tutaizungumzia sana Akida OG kwa sababu ndio top of management. Kwa hiyo na huyu hapa ni mkurugenzi wetu sisi, anaitwa Akida OG na ndio boss wa kampuni zote mbili. Nafikiri mkaloni nishamtambulisha, na hiyo crew unaiona yote ni security wetu wa kuweza kuhakikisha kwamba tuko salama, na tunashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Labda nirudishe kijiti kwa ndugu yangu Jera Junior ili tuweze kufunga hii na tuendelee na mambo mengine.
Kwa niende tena pale.
Hapo hapo
Ishaisha hii. Bani, mimi nitoe sana shukrani kwa kila mmoja ambaye amefika, lakini pia kwa ajili ya timu ya security. Brother yangu hapa anaitwa Juma Salumu, kama unaona kavaa kidogo tofauti na wenzie.
nikukate. Msione tunatoa appreciation kwa watu. Unajua hichi kitu ni cha muhimu sana. Watu ku mention watu ni kitu kizuri ambacho tunapenda sana sisi No More Jokes, kwa sababu kila mtu yuko kazini hapa. Kama unavyoona wao wako kazini, kwa hiyo lazima na wao biashara yao itambulike na isijulikane kwamba ni kitu cha kawaida.
Kila mtu yuko kazini.
Kwa hiyo tunafanya hivyo, tunashukuru sana.